بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shawwal mwaka 1439، biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma risala Nawaqidh al-Islam al-Ashra للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Katika neema kubwa miongoni mwa neema alizomneemesha Allah subhanahu wa ta'ala mja wake, neema ambayo yahitaji kwa mwanadamu kuishukuru sana, ni neema ya tauhid, neema ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, neema ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini yale waliokuja nayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani katika kushukuru neema kama hii ni sababu ya ile neema kuzidi na kubakia kwa yule mwanadamu. Na faida ya mtu kupambika na tauhid ni nyingi sana hapa duniani na kesho akhira. Yatosheleza kuwa anna tauhid Allah subhanahu wa ta'ala wa ifradahu bil ibadati huwa al-ghayatu allati min ajliha khuliqa al-jinn wal-ins. Katika kuonyesha umuhimu wa tauhid, yatosheleza kujua kuwa hii tauhid, kumpokesha Allah katika ibada, ndiyo malengo au ndiyo lengo kuu ambalo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu na jini. Qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada. Wa huwa haqqu Allahi ala ibadihi kama qala alayhi salatu wassalam, haqqu Allahi ala ibadihi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Na tauhid ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, kama alivyoliweka wazi hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni wamwabudu yeye, wasimshirikishe na chochote. Na kuna maneno mazuri sana aliyezungumza al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'ad. Na maneno haya azungumzia umuhimu Wa tauhid, kalima ya tauhid. Qala rahimahullah ta'ala, rahimahullah Ibn Qayyim rahimahullah sema: wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Baada ya kutaja hii kalima ya tauhid akasema: kalimatun qamat biha al-ardu was-samawat, kwa hii kalima ndio zimesimama mbingu na ardhi. Wa khuliqat liajliha jami'u al-makhluqat, na kwa ajili ya hii kalima ya tauhid wameumbwa viumbe wote mbinguni na ardhini. Wabiha arsala Allahu ta'ala rusulahu, na kwa kalima hii ya tauhid Allah amewatumiliza mitume wake. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa anzala kutubahu, na akateremsha vitabu vyake alivyoviteremsha kwa wanadamu kwa ajili ya la ilaha illa Allah, at-tauhid. Qala wa shara'a shara'i'ahu, na kwa ajili ya tauhid akaamrisha sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waliajliha nusibat almawazin, na kwa ajili ya hii tauhid ndio zimewekwa mizani ambazo zitapima amali za watu siku ya Kiyama. Wa wudi'at ad-dawawin, kawekwa vitabu vinavyodhibiti amali za wanadamu. Waqama suqul jannati wan nar, na likasimama soko la pepo na moto. Kuwa wanaoikubali hii kalima na kuifuata watakuwa katika watu wa peponi, na wanaoikataa hii kalima na kuikanusha watakuwa katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Wabiha inqasamat alkhaliqatu ila almu'minina walkuffar, na kwa hii tauhid viumbe wakagawanyika, kuna waumini na kuna makafiri, walabrari walfujjar, na kuna wema na kuna waovu. Fahiya mansha'ul khalqi wal amr, chimbuko la kuumbwa watu na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa ajili ya hii tauhid. Wathawabi wal iqab, na malipo na adhabu imejengewa au yamejengewa kwa hii tauhid. Wa hiya alhaqu alladhi khuliqat lahu alkhaliqa, ni haki ambayo kwa ajili yake Allah amewaumba viumbe wake. Wa anha wa an huquqiha as-su'al wal hisab, na juu ya hii kalima na haki zake ndiyo siku ya kiyama kutakuwa na maswali wanadamu wajibu mbele ya Mola wao na hisabu watakaohesabiwa mbele ya Mola wao. Wa alaiha yaqa'u thawabu wal iqab, na kwa hii kalima ndiyo kutapatikana malipo mazuri kwa wale walioifuata na adhabu kwa wale waliokhalifu. Wa alaiha nusibat alqibla, kwa ajili ya hii tauhid kumewekwa qibla, watu wakawa waelekea wanaposali na kufanya ibada zao za swala. Wa alaiha ussisat almilla, bali hii milla ya Uislamu imejengewa juu ya msingi wa tauhid, kumpwekesha Allah katika ibada. Waliajliha jurridat suyufu aljihad, na kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya tauhid zimetolewa panga za jihad fi sabilillah. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, kwa ajili ya tauhid. Wa hiya haqqu Allahi ala jami'i al-ibad, na ni haki ya Allah juu ya viumbe wote. Fahiya kalimatu al-islam wa miftahu dari salam, Ndiyo kalima ya Uislamu. Huwezi kuwa Muislamu bila hii kalima, na ndiyo funguo ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anha yus'alu al-awwaluna wal-akhirun, na kwa hii kalima wataulizwa wa mwanzo na wa mwisho. Fala tazulu qadama al-'abdi baina yaday Allahi hatta yus'ala an mas'alatayn. Mguu wa mja anapofufuliwa hautanyanyuka mpaka aulizwe mas'ala mawili: madha kuntum ta'budun wa madha ajabtumul mursalin, mlikuwa mkiabudu nini na mliwajibu nini mitume waliowajilia. Hapa mwisho wa nukuu ya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Na kwa ajili ya umuhimu wa tauhid na dharura ya kuibainisha tauhid kwa watu, wameandika ahlul ilmi vitabu na wakaandika rasail fupi fupi, wakaandika na vingine vitabu vikubwa fi bayani tauhidi wal aqidati sahiha. Yote haya wameyafanya kubainisha hii tauhidi ni kitu gani na itikadi sahihi anayotakikana Muislamu kuitakidi ni ipi. Kadhalika upande wa pili wakaandika vitabu katika kuzungumzia vinavyochangua ule Uislamu na ile tauhidi alionayo Muislamu, ili kumtahadharisha Muislamu asije akatumbukia katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano, au kufanya kitanguo chochote katika vitanguo vya Uislamu ikawa ni sababu ya yeye kutokuwa katika watu wa tauhid. Na katika vitabu ambavyo au katika rasail ambazo ziliandikwa kuhusu hili jambo la kuwatahadharisha watu kutokamana na vitanguo vya Uislamu, ni hii risala ambayo ni mashuhuri sana. Ukiitizama utakuta kuwa maneno yake ni machache sana, bimaana kwenye safha moja peke yake juu mpaka chini imekwisha Nawaqidul Islam, maneno machache, lakini ndani yake kuna ilmu nyingi sana, kuna mambo mengi sana makubwa, pamoja na kuwa lafdhi yake ni sahali sana. Katibuha alimun jalil wa shaykhun kabir imamun alamun fi ad-da'wati ila tauhid Allah azza wa jalla wa ifradihi bil ibada. Mwandishi wa hii risala ni alim mtukufu anayejulikana, mlinganizi katika walinganizi wakubwa wa tauhid na kutahadharisha watu kutokamana na shirk. Nao ni hii risala Nawaqidhul Islam ni Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Mwanachuoni huyu ambaye wengi katika watu leo wamemdhulumu kwa kumsingizia mengi ambayo hanayo, na nina hakika hata katika wasikilizaji, ikiwa mtu ni mgeni kusikia hili jina likitajwa kwa uzuri hushtuka. Mimi nijuavyo kuwa huyu Muhammad Abdul Wahhab alikuwa ni mtu mwovu, alikuwa mwivi, alikuwa muuaji, alikuwa kadha, alikuwa akiwakufurisha Waislamu wenzake, alikuwa akinyoa watu vipara. Nasikia makhurafi yazungumza hivyo. Alikuwa hali biriani na pilau za Maulidi. Kwa kuwa kawakataza nyinyi kutokamana na ushirikina mnaoufanya na kuwakatazeni nyinyi kutokamana na uzushi mnaofanya, mkawaida. Hata sisi leo mangapi ambayo yazungumzwa, mimi Nishasikia mtu asema yule kijana alikuwa yuwala marungi kweli kweli. Mimi mzungumzaji, alhamdulillah alladhi afana min kalam, alikuwa avuta bangi kisha alafu Allah akamuongoza, alhamdulillah, basi Allah antuongoza ikiwa ni ya kweli basi. Lakini haya yote yazungumzwa kwa mtu yoyote ambaye azungumza kinyume na wanavyofanya yoyote mpaka kesho, na ndiyo inavyokuwa kwa yoyote ambaye atalingania katika haki. Ndio inavyokuwa kwa yoyote anayelingania katika haki, haya ndiyo yanayompata. Tizama Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara ya kwanza kuletewa wahi aliingiwa na hofu kubwa sana, na mama yetu Khadija radhiyallahu anha akamchukua kwa ibn ammi yake Waraqa ibn Naufal. Alipomweleza katika maneno ambayo Waraqa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya laiti, manake alikuwa shakuwa mtu mzima, nitakuwa na nguvu zangu mimi, idh yukhrijuka qaumuka, wakati watu wako watakapokuondoa hapa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia maneno yale akamwambia, awa mukhrijihum, watanitoa mimi Makka? Nimefanya nini mimi hata wanifukuze Makka? Faqala Waraqa akamwambia, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yeyote ambaye atakuja na mfano wa hiki ulichokuja nacho wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Na wewe nenda kasome Quran, utaona kuwa mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam wamefanyiwa uadui na watu wao kwa sababu ya kuwalingania katika haki, kuwalingania katika tauhid, kuwalingania katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada siku zote. Na watu wa batil hawajali kwa ule uongo wanaozungumza dhidi ya wanawavyuoni wa sunna. Ndio maana nikataja kuwa al-Imam al-Mujaddid bihaq Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amedhulumiwa na wengi katika watu wengine kwa kujua kuwa wamdhulumu na kumsingizia uongo, na wengine kwa kutojua, kwa sababu wafuata wale wanaoamini kuwa wanachokizungumza ni haki. Lakini dawa yake, chukua vitabu vya Imam al-Mujaddid, vitizame, uangalie kuna batil gani pale ameizungumza. Walaysa al-khabaru kalmuayana. Nenda katizame, hakikisha ndugu yangu Muislamu, usiwe kila unachoambiwa tu wewe wabeba. Soma, hakikisha. Kuna watu vita vikiwazidia hurusha mchanga mbele ya macho ya watu ili mtu asione kule anakoelekea. Na ndivyo walivyo watu wa batil, kuwa wamzungumze yule mlinganizi wa haki vibaya ili kuzuia watu wasiione ile haki aliyokuja nayo. Na hii ndiyo hali iliyompata al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Na katika yale ambayo yaonyesha umuhimu na kutilia mkazo umuhimu wa hii risala, dharuratu ma'rifati shirki wa madhahirihi, umuhimu na dharura ya kujua shirki na madhahiri yale ya shirki, yale mambo ambayo yampeleka mtu kwenye shirki, na haya ni katika ushirikina muhimu sana, ili mwanadamu aweze kujiepusha kutokamana na shari kubwa kama hii. ويدل لهذا المعنى قول حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه قال: Na dalili ya haya tunayozungumza ni maneno ya Hudhaifa, sahaba Hudhaifa radhiyallahu anhu wasema, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khairi, watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu khairi, juu ya mambo ya khairi. Ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltu aljanna. Ya Rasulullah, ayu al-amali afdalu. Ya Rasulullah kadha. Wamuuliza maswali yanayofungamana na khairi. Wa kuntu as'aluhu 'ani sharri, lakini mimi nilikuwa nikimuuliza kuhusu shari. Mimi maswali yangu yalikuwa ni kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya mambo ya shari. Kwa nini? Qala makhafata an yudrikani, nilikuwa naogopa isije shari ikanipata. Na naam, a'lamu sahaba bilfitan, mjuzi katika masahaba wote aliyefahamu fitna alikuwa ni Hudhaifa radhiyallahu anhu arda. Ndio ukaona yeye hakutikiswa na fitna yoyote katika fitna zilizopita, kwa sababu alikuwa ashamuuliza Mtume sallam maswali mengi sana yanayofungamana na shari, ile shari akaiepuka. Radhiyallahu anhu arda, sahibu sirri nabii sallam. Qala ash-sha'ir: عرفت الشر لا للشر ولكن لتوقيه، ومن لا يعرف الشر من الناس يقع فيه. Nimeijua shari si kwa ajili ya shari, si kwa sababu kuwa naipenda ile shari, la, lakini ili niweze kujilinda na ile shari, nisije nikatumbukia katika shari wakati sijui ni shari. Na yule asiyejua shari miongoni mwa watu huenda akatumbukia ndani ya ile shari asijue kuwa yuko ndani ya shari. Na ndio ukaona wako katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam waliokuwa wakiogopa sana shari, haswa hii shari ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Ibrahim alayhi salatu wassalam amuomba Allah kwa kusema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Amuomba Allah amwepushe, amweke mbali kabisa yeye na watoto wake kutokamana kuabudu masanamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adhkaru sabah wal masa atufundisha, na yeye mwenyewe ataja hii dhikr asubuhi na jioni, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Ajilinda na Allah kutokamana na kufra. Sasa ikiwa hawa wabora watukufu katika viumbe wa Allah alayhi salatu wassalam waogopa kutokamana na kutumbukia ndani ya shari, vipi sisi madhaifu ambao tuko masafa ya mbali kabisa ukipima na hao wema tuliowataja? Khairu khalqillah sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallam aogopa kutokamana na kutumbukia ndani ya kufur na shirk. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila asubuhi na jioni, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Sisi mimbabi aula. Pengine tuuchukulie huu kama ni utangulizi wa kuanza kuisoma hii risala, na bado kuna mengine pengine nitayazungumza tena, kisha ndiyo tuingie katika hii risala, ikiwa bado tuko katika hali ya kujitayarisha kuisoma hii risala muhimu sana, ambayo kuna umuhimu mkubwa sana kwa Muislamu kuisoma na kuifahamu, haswa katika asri hii ambayo tuishi iliyojaa fitan, asri ambayo imejaa ushirikina waliyadhu billah na kufr, na nashat ya kuffar na mushrikun imekuwa kubwa sana, haswa katika hii asri tunaoishi. Kwa kuna umuhimu wa Muislamu Kuifahamu shari hii ili ajiepushe na shari hii. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.